Bwana Steve, unajua mimi nikuja hapa kukuona ni kwa sababu ya jambo moja tu, na ninaamini kwamba hakuna lolote ambalo naweza nikabadilisha, na muda mwingine siwezi kupambania jambo ambalo, kwa sababu jambo ambalo limeshatokea, hata nipambane kwa kiasi gani, kamwe siwezi nikalirudisha, kwa sababu mapenzi siku hizi yamekuwa kama fashion ya mjini. Kile itakayotoka basi unaendana nalo. Sintokuwa na mengi ya kuongea, lakini najua Vero alichokifanya hajakosea, lakini nitakachokuomba sije ukamfanya Vero akaja kujutia maamuzi yake kwako.
Robi, unajua muda mwingine kwenye maisha hatuhitaji kulalamika kwa sababu tutaonekana tumeshindwa. Na kitu kimoja ujue kwenye haya mapenzi, kama hujaelewa unaweza kufikiria kwamba ni maigizo yanayoigizwa kwenye jukwaa la kuigiza. Hivyo kujikuta unajiona kama vile mwigizaji ambao unacheza role ambayo haikufai kuigiza. Kitu kimoja ambacho hatujui ni kwamba maamuzi ya Vero siwezi nikamlaumu sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui ilikuwa kuwaje, kwa sababu nimejikuta niko ndani ya hayo mambo na kwa kweli nikatokea kumpenda Vero. Lakini pia sijui kwamba uliweza kumpa kile ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwako mpaka kuja kukitafuta huko nje.
Ndugu yangu, kwenye karne hii mwanamke ni sawa nyumba ya kupanga. Ikiwa una ukosefu kidogo wa hela, basi tutawachia wengine wapangaji ili waweze kuchukua nafasi. Labda alichokikosa kwangu ni hicho ninachokuambia, kwa sababu ikiwa ni upendo, Vero ameshuhudia upendo wangu wa kweli kwake. Ikiwa anataka kujaliwa, basi nimemjali kwa kiasi kikubwa ambacho sidhani kama atakuja kumpata mwanaume mwingine, labda wewe tu.
Ndugu yangu, kwanza pole kwa yote. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kipindi unachokipitia, hata mimi mwenyewe na muda mdogo nimetoka kwenye kipindi hicho hicho. Huwezi amini, mwanamke ambaye nilitarajia kumuoa sasa hivi ni mali ya wengine. Lakini mpaka hapo labda siwezi nikahisi mapigo ya moyo wako wakati umesimama mbele yangu. Lakini pia najifikiria kwamba kwenye kichwa chako unafikiria nini ili mimi nijue nakusaidiaje.
Nakuelewa sana, lakini kumbuka siku zote mwanaume mjinga huwa anajivunia wanawake wengi aliowavua nguo, lakini mwanaume jasiri huwa anajivunia wanawake aliowavua vazi la ujinga alafu akawavisha maarifa. Mimi naamini wewe ni mmojawapo kwa wale wanaume ambao ni jasiri. Utakwenda kumheshimisha Vero. Acha niamini hilo. Na ujue kitu, ni kweli nampenda Vero na kweli napitia kwenye kipindi kigumu, lakini siamini kwamba kwako naweza nikapata msaada tosha. Acha nisimame kama mimi, yatapita tu na nitaanza maisha mapya. Lengo kubwa zaidi, Steve, Vero ni mtu ambaye anapenda sana kujaliwa, alafu na umpe heshima na kumthaminisha mbele ya watu. Kwa hiyo naamini utalifanya hilo.
Robi, tafadhali.
Steve, nampenda sana Vero. Anakupenda pia Steve. Maisha mema kwenu. Na niwatakie tu kila laheri. Na mwishowe mje mfanye mambo mengine. Na mimi maumivu nayoyapata yatakuisha tu. Na mimi nitakuja kuwa sawa. Asante.
Bonki, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kuna siku nimekuwa nyumbani kwako, ila kwa mapokezi hayakuwa vizuri.
Kivipi na uko ndani ya familia?
Ndiyo, nipo ndani ya familia, ila tatizo sio nyumbani, tatizo ni kwako wewe.
Mimi?
Ndiyo Bonki.
Kivipi?
Japokuwa mimi ni mdogo wako na mengi tunashirikiana, ila kwa nini umenificha hili?
Bado unaniweka njia panda. Kivipi?
Yule mwanamke ulileta nyumbani kwako, Shemu kakasirika na ameniuliza maswali hadi nikashindwa kujibu.
Pole sana kwa leo kuta nyumbani kwangu. Na unajua kama na siku mbili tatu hatuonani. Na kuhusu yule mwanamke alikuwa na hali mbaya. Ni jambo nisingengoja kuomba ushirikiano. Roho yangu imenisuta. Nimejaa na uofu. Na ndio maana niliamua kumsaidia.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini muda mwingine unapofanya jambo nitafute uniambie, ili nikienda kule nisiweke kwenye matatizo ndugu yangu.
Okay, sawa. Ule ni mke wangu na imani atanielewa.
Oh, da Priska.
Wow, karibu.
Asante. Naona uko kwenye kazi kazi ya.
Ya, niko natoatoa majani humu ndani.
Lenga lenga zina nawili.
Kweli.
Niambie, Vero yupo?
No, hayupo, ametoka.
Afadhali hayupo. Nilikuwa nakutafuta wewe dada.
Na mimi?
Ndiyo.
Okay, karibu basi, utaishia njiani.
Ah, da Priska. Asante sana, lakini naona siwezi ingia ndani kwa sababu nilikuwa nakuja tu nizungumze na wewe kidogo afu niondoke zangu.
Okay, haina shida basi nakusikia. Ulikuwa unasemaje?
Hivi da Priska, ili swala la mdogo wako Vero na Robi unalichukuliaje? Kwa sababu unaona unalikalia kimya.
Robi na Vero, kwani wamefanya nini?
Hivi haujui kama Vero alimwacha Robi?
Vero huyu mdogo wangu mimi?
Ndio.
Ah, toka lini?
Na huyu muda ninaposimama na wewe, yuko kwenye wengine mahusiano.
Mungu wangu. Hivi unachokiongea una uhakika ama?
Ndio. Na ndo habari yenyewe iko kwenye hichi kijiji.
Hey, ama kweli Vero amekuwa msiri sana. Ila unajua kuna mambo mengine ambayo Vero hapashi kunificha mimi. Hivi amefikiria nini?
Sijui.
Okay, poa, asante sana.
Asante da Priska. Mimi naondoka, nilikuwa napita pita tu.
Okay, karibu tena.
Madina.
Tanzania iwe mwanzo na mwisho kuniita hilo jina kwenye hiki kijiji.
Kwa nini nisikuite na ni jina lako? Unaogopa nini?
Sawa, ni jina langu, ila nakuonya mara ya mwisho usirudi kuniita hilo jina kwenye hiki kijiji.
Sawa, tuachane na hayo. Hivi umefikia wapi?
Kuna kaka mmoja aliniokota na kwa sasa hivi niko kwake, niko kwenye mikono salama. Inabidi ile familia niilinde.
Sawa, nakuelewa, lakini inakubidi uwe makini. Na unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho umekuja kukifanya huku?
Kilichonileta huku kukamilisha mpango wangu. Nikimaliza naondoka. Niambie, unaishi wapi?
Madina, najua unajua, na ukitaka kujua utajua tu.
Sawa. Inabidi na wewe kuwe makini sana, wasijigundua hali yako. Sawa, nitakuja kukuona.
Kwanza nafurahi kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe Shemu. Alafu jambo langu kubwa kuja hapa mimi ni kwa ajili ya kaka yangu. Kaka yangu yuko kwenye hali mbaya sana. Yaani mpaka anashindwa kuelewa ni kitu gani hasa amekufanyia mpaka muweze kumweka kwenye hali kama ile.
Shemu, nimekusikiliza. Kumbuka pakitokea jambo ujue kuna sababu. Najua tayari kashakwambia kakaako, lakini kama jinsi unavyojua jinsi tulivyoishi na kakaako, unajua fika kwamba nilikuwa nikimpenda, lakini vitu ambavyo alikuwa akinifanyia vilinishinda mimi kuvumilia kama binadamu.
Lakini Vero, kwa nini usingeweza kuvumilia? Ni mambo mengi sana umeyapitia, ni mitihani mingi sana umeipitia. Najua huu sio mwanzo wenu wa ugomvi, lakini kuna mengi sana ambayo umeyavumilia. Nashindwa kuelewa ni kitu gani hasa kinakufanya mpaka unachukua maamuzi kama hayo.
Kumbuka uji wa moto haupozwi na ulimi. Nilijaribu kadri uniwezavyo, lakini hali yake ilibaki kuwa vile vile, na mimi nimeshindwa kuendelea kuumiza moyo wangu, ndio maana nimeamua vile.
Sawa Vero, nakuelewa sana, lakini nataka nikuombe kitu kama shemeji yako. Mpe basi nafasi nyingine, maana hali yake sio nzuri sana. Jitie pa nafasi yako.
Shemu, maneno yako nayaelewa, lakini haujui uzito wa maumivu ambayo niko nayo ndani ya nafsi yangu. Kiukweli mimi sioni kama naweza nikarudia katika yale mahusiano. Robi ni mtu ambaye amebadilika sana, siwezi nikavumilia, nielewe.
Sawa Vero, nakuelewa sana, ila nataka nikuombe kitu kama shemeji yangu. Jaribu basi kumpatia nafasi nyingine, maana namuonea huruma sana.
Lakini Luka, niongee vipi ili unielewe? Ha? Sikiliza nikwambie, chungu huvunjika magari. Mtu asiyefaa usimpatie muda. Kwa nini sasa unataka kunirudisha mimi katika matatizo? Ha?
Tambua kitu kimoja Vero, sitamani kuitwa shemi na wengine mtu kama sio wewe. Nakuomba fikiria hilo jambo.
Sawa basi, nipatie muda wa kufikiria, nitafikiria.
Nafurahi sana kusikia hivyo, na imani ya kwamba majibu yako yatakuwa sahihi kwangu. Hivyo nikuache uendelee na kazi.
Be, mimi nilikuwa nataka nikuulize kuhusu yule mke wa rafiki yako, kwa nini yuko juu juu sana kuliko hata mume wake?
Ni kitu ambacho waga naona na kukisikia, lakini waga nashindwa gisi ya kumwambia kwa sababu sijui gisi anaweza kupokelea. Ni vitu ambavyo ni vitu vya aibu, na nahofia sije kutokea kwako ukawa kama mke wa Bonke.
Baby, sidhani kama inaweza ikatokea mimi nikawa kama mke wa Bonge. Si unajua kama nakupenda.
Najua hilo na nalitambua.
Alafu baby, Unajua muda wangu wa chuo umeenea. Pindi ambapo nitakuwa niko mbali na wewe nitaumia sana.
Sawa, ila napofikiria hilo jambo akili yangu huwa inavurugika sana. Nitawezaje kuishi mbali na wewe?
Oh, baby. Najua nitafanyaje sasa wakati unajua mimi ni mwanachuo.
Kweli sina budi, ila tambua kuwa endapo ya kuwa mimi nakupenda
Nimeweka ahadi kwako.
kweli. Hicho ndicho.
Kwanza niseme pole sana mpenzi wangu kwa hali ambayo naipitia kwa sasa. Najua sasa hivi unapitia kipindi kigumu sana, hali ya kuwa hili jambo watu hawawezi wakaliziwia. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba hili swali lazima lingewaumiza watu, kwa sababu sio kila jambo utakalolifanya watu walipokelea jinsi ambavyo unavyotaka. Lakini naweza nikasema kwamba wanachoka bure tu. Hii ni kutokana na vile ambavyo maamuzi ambayo niliyachukua sio labda ya kuzungusha mgongo nyuma tena baadaye, kwa sababu mimi nataka tunakoelekea pawe pazuri. Mimi sijui kama unanipata kwa hilo ambalo ninalokuzungumzia. Hili ni kutokana na vile ambavyo mimi najiamini katika mambo yangu.
Najua hilo hani, lakini kumbuka vishindo vya maji havimalizi mchanga. Maneno ya watu hayawezi yakazuia mapenzi yetu. Wao na muda wa kutufuatilia sisi na mimi muda wa kufuatilia wewe kipenzi changu. Si unajua nakupenda sana.
Kweli eh?
Ndio.
Lakini sidhani kama unanipenda zaidi ya jinsi mimi ninavyokupenda. Unajua nimemwacha msichana ambaye hata nyumbani kwetu walikuwa wanamkubali, walimfahamu na walimpenda sana. Lakini mimi nikakuchagua wewe. Sasa hapo utaniambia nani nampenda mwingine zaidi?
Hani, ina maana mimi sio mzuri kuliko yeye.
Sijamaanisha hivyo mpenzi wangu, umeshaanza wivu. Lakini tu nikukumbushe kitu kwamba siku zote umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Najua hii vita tukipambana tu kwa wawili na imani tutaishinda. Hivyo changamoto tunazozipitia kwa sasa hii ni kawaida, kwa sababu siku zote jambo zuri ili ulifikie lazima upitie kwenye changamoto kama hizi. Alafu kingine, hivi gisi yule ndugu yangu amekuja, yule kaka yangu, mipango yote tunaenda kuikamilisha
Ha, kweli?
kabisa.
Asante.
Sijali. Sawa.
Sawa bebe.
Mama.
Nami ni wako.
Suluhu! Suluhu!
Shikamoo kaka.
Mke wangu yuko wapi?
Kaka, mimi sijui.
Nimemwona anatoka ndani na mizigo yake akaondoka. Tena ameondoka akikuwa na hasira sana.
Ameondoka? Mke wangu atakuwa ameenda wapi?
Kaka, mimi naona atakuwa ameondoka kwa sababu yangu mimi.
Okay. Endelea na shughuli zako.
Steve. Steve, hivi unajua maana ya ahadi ni nini?
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Ngoja nikukumbushe kitu. Unajua ukiahidi kitu siku zote lazima ukitimize.
Alafu unanishangaza unapoongelea mambo ya ahadi. Hata mimi mwenyewe sikufahamu. Wewe umeniita Steve. Kwani wewe ni nani?
Wewe kunifahamu haitasaidia chochote. Ninachokuomba, nenda ukatimize ahadi ulizoziahidi.
Mbona kama kitendawili ambacho tunashindwa kutegua?
Sio kila mtego unapaswa kutegua. Zingatia maneno yangu. Takuja.
Habari yako?
Salama.
Kwa nini umekaa hapa mwenyewe na unalia?
Kwani wewe nani?
Haina haja ya kunifahamu.
Sasa ikiwa kwamba sina haja ya kufahamu, kitu gani unachokihitajia kutoka kwangu?
Unajua nyinyi binadamu mara nyingi huwa mnakosa msaada kwa sababu hamjui ni kina nani ambao watawasaidia.
Unajua sisi binadamu huwa tunahitaji msaada kutoka kwa binadamu wenzetu, lakini kuna muda mwingine ambao tunatumia akili zetu pia ili kuweza kujisaidia wenyewe. Na unapozungumza sisi, kwani wewe nani?
Tuachane na hayo. Huyo kwenye picha yako ni nani?
Kwani unamfahamu? Basi naona haya ya kuhusu zaidi, lakini ni dada yangu.
Dadako? Dadako ambaye anamtizama huku kilia, kwani amekufa?
Afu unajua nashindwa kuelewa. Kwani kuna ubaya gani nikitazama picha ya dadangu alafu nikilia? Kwani kila kilio kinamaanisha mtu amefariki? Nina muda mrefu simuoni dadangu, na ndio kitu kikubwa kinachoniumiza, na maumivu yangu huwezi kuyaelewa.
Dada yako? Sawa. Asante kwa taarifa yako. Kwa heri.